Ukishaona tu mambo yanaenda mseleko seleko, shtuka baba. Wanaume lazima tupambane, wanaume lazima jasho litoke. Yaani mwanaume jua umezaliwa kupambana, kama Yanga Afrika inavyopambana.
Bwana, mimi sitaki kwenda mbali Baraka, tuanzie hapa. Sare yenu ya goli 2-2 dhidi ya mnyama Simba. Mnaonekana mmefurahia sare. Leo mpaka chai kwa pamoja mmeitana ndugu zangu.
Of course,
Kumbe mnyama huwa ana shughuli ngumu eh?
ukiwa na uelewa mdogo, akili za mtoto mchanga unaweza kuelewa kwenye engo hiyo, lakini ukiwa naelewa mtu mzima na kama mdau wa soka utaelewa Young Africans hawashangilii sare, ila tunashangilia ubingwa alama 5 mbele dhidi ya mnyama. Maana yake yeye kashindwa kunistopisha mimi nichukue ubingwa, kilichobaki anawaombea vijana sawa, awatume kazi wakamstopisha Yanga Afrika. Sasa je, yeye kashindwa, je hao wataweza? Ndio maana sisi tunafurahia.
Hawawezi kwani? Hawawezi.
Mpaka sasa hivi nani kaweza kunistopisha mimi?
Mtibwa sikakusimamisha wewe.
Mtibwa akafanyaje kwangu? Kwa kipi?
Ushindwe kupata alama 3 mbele yake.
Akumbe kushindwa kupata alama sio kufungwa. Mimi inabidi nifungwe. Yaani Yanga Afrika ili muchukue ubingwa kwa Yanga Afrika inabidi atoke mtu wa kunifunga. Sasa huyo mtu hayupo kwenye NBC Premier League, hayupo.
Bado hujamalizana na Azamu.
Azamu ndo wangu kabisa. Unajua Azamu kwa nini mimi simhofii? Azamu haiheshimu Yanga. Azamu anapenda kupishana na Yanga. Azamu anataka kuonesha Yanga kwamba naye ana wachezaji wenye quality. Shida ndio inapokuja, unapopishana na Yanga lazima atakufunga. Kwa sababu mimi nina forward ambao wana wakatili, lakini mimi nina mabeki wanaojua kulinda kwa umakini wa hali ya juu. Kwa lazima nitakufunga.
Baraka, kipindi cha kwanza tunashuhudia inaenda 2-1.
Yeah.
Mbili za haraka haraka, dakika ya 3 mnyama
Poa.
Ulikuwa una hali gani bwana?
anatangulia.
Kwenye zile
Ulikuwa na hali gani?
So poa zile mbili zilivyoingia mzee baba.
ulikuwa unahisi nini?
Nikasema mbona kama watu kama mganga wanasema kweli. Kwa sababu zile goli za mganga ujue. Nikasema mbona kama mganga anasema kweli, mzee Msumi vipi? Nikamkumbuka mzee wangu mzee Msumi. Mzee wetu anatusaidia bana mzee Msumi. Unajua mzee Msumi yeye atusaidii sisi kupata matokeo. Mzee Msumi yeye ni mtu wa dua kuhakikisha anailinda Yanga Afrika. Yaani mpira huwezi kutoa dua, huwezi kufanya uchawi wa mganga akupe goli. Hiyo uongo, utaibiwa. Kwenye mpira upo dua. Mwenyezi Mungu anasema hata wewe ukiwa na unamuomba na wewe jisaidie. Kwa hiyo Yanga Afrika tunamuomba, lakini pia na sisi tunajisaidia kwa kuhakikisha zile hujuma za watu wetu, za wenzetu, sawa, yale madudu aliyonuia mabaya kwetu, basi tunamuomba Mwenyezi Mungu azizuie. Ndio kazi tunaifanya wazee wetu wa kamati. Sawa. Kwa zilivyoingia zile goli mbili mimi nikashtuka nikapata mchecheto.
Ulikuwa unahisi ngapi?
Nikasema mbona kama Yanga Afrika leo tunataka tuzalilishwe?
Zilikuwa zinahisi ngapi?
Mbona kama unataka kulipa kisasi hivi?
Zinakuja.
Baba ujue kuna muda nikahisi mbona kama nataka utupige 5. Wewe nikataka nishtuke, nataka tulipe kisasi. Ila nikakumbuka inawezekana uungwana wa Pedro Gonçalves ndio unasababisha tunataabika hapa.
Ungwana upi tena huo?
Kuna ungwana
Uungwana wa Pedro Gonçalves katika kikosi ambacho amekipanga jana. Tunaona kama Zanzibar kule Israel Patrick Mwenda hakuwa na mchezo mzuri baada ya kuingia, lakini kocha wetu tukashangaa tena akamwamini kwenye mechi ya jana kumwanzisha. Kwa hiyo mimi nadhani makosa kidogo tu ambayo ni ya kurekebishika. Akaenda half time akabadilisha makosa, akamuingiza Yao Kouassi Attohoula jeshi yao yao. Shughuli imeonekana, watu wamekoa kweli.
Ana balaa huyo.
Yaani ile fullback ya mpira inapanda ina overlap, akiona ku overlap uongo anakatini. Unaelewa maana ya kukatini? Naingia katikati, alafu mimi sitatumia mguu wa kushoto, basi mimi nitapiga out.
ya ndani.
Lakini wao wanasema angekuwa Paula hata asingekuwa anapanda.
Aula si alikuwepo akakimbia mechi ya Zanzibar?
Aliumia.
Sio kuumia. Wewe jiulizeni, wachezaji wote wakubwa wa Simba kwenye mechi kubwa za Yanga mbona wanaumia? Jiulizeni, wanakimbia, sio kuumia. Yao Kouassi hata umlete Cristiano Ronaldo pale au Lionel Messi, jua ataomba poto. Yule ndio Yao Kouassi Attohoula, yao yao jeshi.
Na kama kazaliwa upya vile.
Unamkumbuka mchezaji alikuwa anaitwa Roberto Carlos, ikaja kopi yake Marcelo, ndio unavyomuona Yao Kouassi Attohoula. Yule mtu hatari, yule ni mtu na nusu, ile ni option namba 1.
Mbona kama unampa level za juu sana kaka.
Sio level za juu anastahili. Tatizo si hatupendi kuheshimu vya kwetu. Yao Kouassi muangalie anavyocheza, kwa sababu pulling ya kukaba anayo, pulling ya kushambulia anayo, pulling ya kuchezesha timu anayo, mashambulizi anaanzisha, control anayo, si umeelewa? Ana uwezo wa kupiga cross kwa namna yoyote hiyo, ewa outer au kwa staili yoyote. Maana yake ni sifa za mchezaji mkubwa. Ni kwa sababu tu anacheza Yanga Afrika hapa Bongo tunamuona kila saa, lakini yule angekuwa anacheza right Chelsea, Manchester United, Bayern Munich au Madrid, sasa angekuwa anaimbwa. Yao Kouassi Attohoula jeshi. Yanga Afrika yule amempa mkataba, yuko ana nini wanahitaji? Wanahitaji ile hogo. Yuko majeruhi Yanga Afrika, engineer anampa mkataba anakuambia mimi sikuachi wewe. Wewe ujiulize.
Bwana, mimi na wewe tuulizane bwana, White House.
Yeah.
Ile nyumba nyeupe. Mbona kama kulikoni?
Hiyo inaitwa chenga ya mwili. Bingwa wa chenga za mwili duniani unamjua? Wanamuita Lionel Messi the GOAT.
Ndio tumewapiga watu. Wamejipanga huko baba, wakajiandaa, tuweke madawa, tupulizie madawa, tuweke mauchawi katika mavyumba, sijui vikorogoro.
Nyie mliona waliweka.
Mimi sinawajua bana, tunawajua historia yao.
Sasa kama hamkuingia mmeonaje?
Mliona.
Historia ya Simba ni mauchawi.
Sasa kama hamkuingia mmeonaje?
Sisi tumetonywa, Yanga kubwa, tumetonywa mule mule, tumetonywa na watu wako timu kwenye hiyo hiyo timu yao.
Mmetonywa eh?
Wakatuambia msijikanyage, mkiingia mmeisha. Tukamwambia sio shida. Ili jumba linakodiwa bilioni ngapi? Ah, jamaa akatuambia tunataka milioni 200 kwa dakika 90.
Lakini mmevunja kanuni sasa.
Tukaambia sio shida. Kuvunja kanuni? Walivunja watu kanuni kwenye fainali Zanzibar hiyo. Watu walivunja kanuni kule.
Sasa ile haipo kwenye ligi kuu sasa.
Haipo kwa nini?
Kwenye ligi kuu.
Lakini sio mchezo wa heshima.
Sawa, lakini haipo kwenye ligi kuu.
Sasa hiyo utajua wewe kama ipo kwenye ligi kuu, haipo kwenye ligi kuu. Sisi tunachojua, sisi tunataka tucheze kwa haki.
Kwa hiyo mmefanya makusudi sasa.
Sisi sio kufanya makusudi tu, tumedhamiria kuhakikisha Yanga Afrika inakuwa salama.
Mmelipiza.
Ngoja nikwambie msichokijua, Yanga Afrika inaweza kufanya chochote ili mradi Yanga iwe salama. Hicho ndio ukijue.
Kwani mle vyumbani kulikuwa kuna nini?
Ah baba, wewe wajui Simba? Huwajui? Tumewapigia kelele kwenye mitandao kuhusu maji yao yale ya bandia, yale maji yao ya kuongeza maji ya blue yale maji ya ajabu.
Maji ya bluu ya baharini. Yale ya baharini. Yale ya baharini.
Tumewapigia kelele wakaona kwenye maji tutashtukiwa, tuhamishe kwenye mavyumba. Watu wakawaambia wewe, tungoja tuwapige chenga ya mwili.
Lakini nyinyi ndio mmeonekana mkimwaga maji jana na goli likaingia.
Sisi tumepanga maji ya baraka yale. Yale yana chumvi alafu yamepigiwa baba yetu 17 na kulala ahadi zimepigwa 7.
Kwa
Ndio yale maji yamechanganywa akaenda kumwagwa pale. Maana yake nini? Kama una jini lako, kama una dude lako umelituma pale uwanjani, kama una maagizo yako umeyaleta, kama umenuia mavitu yako mabaya kwa ajili ya Yanga Afrika yashindwe na yakurudie mwenyewe. Ndio maana kipindi cha pili yamewarudia. Wamepakatwa kuanzia mwanzo wa mchezo mpaka mwisho.
Kuna muda mlikuwa mnaomba po bwana.
jana tumeshuhudia
Sisi tuombe po kwa Simba?
Si walikuwa wanakuja wale.
Ah baba, tumeomba po saa ngapi?
Na wanalalamika mwamuzi amewanyima penalty ya Djigui Diarra kumsukuma Lebasege.
Basi sawa, na sisi tuangaliziwe ile ya depu ilikuwa penati au sio penati. Maana kama mnataka kutafuta excuse na sisi tuulize. Sisi mambo hayo hatuna. Sisi tunajua mpira ushaisha, goma suluhu, Yanga Afrika anaongoza kwa alama 5.
Baraka, jana tumeshuhudia moja kati ya tukio tata ambalo limemhusisha Clatous Chota Chama na meneja wa timu ya Yanga.
Yeah. Ah, nimelishuhudia kweli Clatous Chota Chama amekosea. Alienda akamkanyaga Walter kwa makusudi. Walter akamwambia vipi, mbona unatuletea mambo ya ajabu? Na unajua Yanga Afrika tuna watu wanyonge. Sio, umeelewa? Alichofanya ni kumsukuma kwa sababu alikuwa amemkanyaga. Sio, umeelewa? Yeye alikuwa ameendelea kumkanyaga. Yeye akamsukuma. Ndio alichokifanya Walter, na alichokifanya ni kujidefense yeye asije akapata madhara akaumia. Sio, mnanielewa? Tatizo watu wanataka kuza mambo. Mshaona watu wameacha kwa alama 5. Hamna cha kuongelea. Badala muongelee Simba mpaka sasa hivi haijamfunga Yanga kwenye NBC. Linashindwa kuongelewa. Wanashindwa kuongelea Simba ilikuwa imetangulia kwa magoli mawili, wamefanywa comeback, wanashindwa kuongelea. Wanashindwa kuongelea Simba kwenye nini? Wamekuja na maji ya bandia wameyaweka kule wapi Zanzibar, wameshindwa kuongelea. Wanashindwa kuongelea performance ya wachezaji wa Yanga Afrika katika mechi ile ya Okwasi. Maxi Mpia Nzengeli, Shedrack Kiboka, Pacome Zouzoua, Mpanzu haelewi, anajiuliza huyu Pacome mbona kuna muda kama midfield, kuna muda kama winga, kuna muda mbona kama beki.
Kwa hiyo anawachanganya.
Anawachanganya hivyo vitu, wachambuzi hawaongelee, wanaanza kuongelea masuala ya Walter. Sasa Walter Harrison anahusu nini wachambuzi?
Wanasema sio mchezo wa kiungwana aliofanya meneja.
Chambueni timu uwanjani. Muulizeni kwanza Chama alichokifanya cha kiungwana. Na kaenda kuomba msamaha kama mjui.
Assessment mbaya tu.
Chama kaenda kumuomba msamaha Walter Harrison. Kamwambia kaka, samahani, nimekosea kweli, nimekukanyaga na ndio maana ulinisukuma. Tatizo nyinyi mnaona ya mwisho, angalieni kilichoanzia wapi. Muelewe.
Jana Allan Okello, mchezo wa jana.
Mimi niliwaambia kuhusiana na Allan Okello, engineer akachukua ndege private jet, kaenda zake mpaka Uganda. Sio mjinga, katumia millions of money. Nyinyi mnamuona engineer mjinga, yule ni engineer ana double degree. Sio sasa hivi anatafuta PhD yule. Sawa, hawezi kufanya kitu cha kipuuzi, kaenda kumchukua Okello. Okello ni mchezaji wa daraja la juu Afrika. Tuliwaambia ligi yao na ligi yetu zinatofautiana intensity. Kwa hiyo ni swala linatakiwa adaptation.